Naam, basi mpenzi mtazamaji, karibu katika habari zetu za leo, na leo utakuwa unajiuliza niko wapi? Niko na gavana. Gavana, hata tuweze kusikia maoni ya gavana. Gavana, ni vipi ulikuwa unaongea kule na watu wanakushangilia? Ni nini ulikuwa unasema? Saizi anaona aibu kuyarudia yale maneno ambayo alikuwa akisema. Na ukiona mpenzi mtazamaji, hawa wote hawa ndio wale walikuwa, mpiga picha yangu unaweza ukaonesha, hawa ndio wale walikuwa wanamshangilia akiweza kutamka yale maneno machafu. Na nauliza jamani, mpenzi mtazamaji, viongozi wetu tuweze kuwa tunaangalia yale maneno ambayo tunasema kabla ya kusema, kwa sababu gavana huyu alikuwa ameweza kusema hiyo kitu na sasa ameshindwa kurudia. Gavana, rudia ile maneno ulisema. Hebu rudia, rudia. Jamani mpenzi mtazamaji, unaona gavana ameweza kushindwa kusema yale mambo alisema tena, na hawa ndio wale walikuwa wakishangilia. Mbona mlikuwa mnashangilia gavana akisema hiyo kitu? Mbona mnatoroka na mlikuwa mnashangilia? Mbona mlishangilia gavana akisema hiyo kitu jamani? Mnaona aibu saizi kwa zile vitu ambazo mlishangilia? Jamani mpenzi mtazamaji, kabla kiongozi awazungumze muweze kuwa unashangilia, jiulize anasema nini, ni maneno ya kujenga ama ya kubomoa. Nikiripotia basi nikiwa hapa maeneo ya ile kaunti ambayo gavana alikuwa akiongea, ni mimi mtangazaji wenyu Nicky Bigfish.